Walimu wainjilisti zote. So nataka uone kusudi la Mungu kwako wewe kama mwanadamu tangu mwanzo wa Mungu alikusudia ufanye nini. So hicho ndicho utakachokuwa ukifanya nini? Ukifanya katika kazi ya Bwana. Glory to God. Iko sawa? Mwanzo 2, Mwanzo mtanisaidia maneno ya Kigiriki, sina Biblia nzuri ya kwenda pale. Mwanzo 2:15. Hapo ndio tunaenda kuona kusudi la mtu baada ya kuwa ameumbwa, Mungu alimwambia afanye nini. Mtu anisomee kwa haraka mno.
Mwanzo 2 mstari wa 15 sema Bwana Mungu akamtoa huyo
2:15 Mwanzo. Yes. Bwana Mungu akamtwaa.
mtu akamweka katika bustani ya Edeni
So baada ya mtu kuumbwa aliwekwa wapi? Katika bustani ya Edeni.
ailime na kuitunza.
Kazi yake ilikuwa kufanya nini?
Tunza.
So mpango wa Mungu baada ya kuwa amemuumba mtu afanyaje?
Atunze. Atunze na alime.
Asisome kwa Biblia.
Alime na atunze.
Inaanza na kulima na so kazi ya Mungu kwa mtu baada tu ya kumuumba mtu babu akamweka wapi?
Kutunza.
Kwenye bustani. Afanyeje?
Alime na atunze.
Alime na kutunza.
Atunze.
Huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu duniani. So Mungu alikusudia mwanadamu awe wa kulima na kutunza. Tangu
Awe mtunzaji.
mwingine anasema awe mtunzaji. Sasa swali la kujiuliza, alikuwa alime nini na alikuwa atunze nini, si ndio? Kuna kulima na kutunza. Je, alikuwa alime Edeni na jembe? Maana hatuoni kama alimwekea jembe mkononi, si ndio?
Ama alikuwa mtunzaji
Alime na alikuwa wengine tu wanachukulia Mungu alimweka alime, manake achukue jembe akilima mimea akipalilia, na vile vile ku make sure anatunza usalama, ku make sure mtu asiingie Edeni.
na magugu.
Akiondoa makuku. So tutaona maneno ya Kigiriki pale itatusaidia. Hebu nisomee maneno ya King James, kulima na kutunza. King James, kulima na kutunza.
And the Lord God took the man and put into the garden of Eden to dress it.
So kulima ni to dress, si ndio? Na kutunza ni to keep. So Mungu alimweka mtu kwenye bustani ya Edeni. Number 1, to dress. Number 2, to keep. To dress kwa Kigiriki ni neno gani? Neno la Kigiriki pale. Abat, si ndio? Abat, A B A D, si ndio? Abat. Haya, abat najua maana ziko hapo nyingi. Hebu anza kutusomea, mtu mzuri kabisa atusomee kwa sauti zile maana zilioko pale.
To work,
So ona, nataka tuwe makini hapa, tunafanya kitu cha maana sana. Maana unajua wakati wote unasikia kitabu cha Mwanzo kinazungumzwa, pay attention. Maana huko ndio watu wengi wamefanya nini? Wamepotea. Ukishindwa kutafsiri Mwanzo, hata huko kwingine itakusumbua. So kasi tulisema neno la Kigiriki la King James imetumia neno tu to trace, ndio kuilima, si ndio? Mungu alimuumba mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime. Neno ailime not kwa Kigiriki, kwa Kiebrania, hata huku ni correct. Kwa Kiebrania ni abat. So kulima is abat. Abat lina maana gani? To work, si ndio? So alikuwa afanya nini? Atumike. To work. Awe mfanya. Si kama unanipata. Na nyingine
to serve,
to serve. So kulima Kiebrania ni abat, maana yake ni to serve.
to serve.
So mpango wa Mungu tangu mwanzo ni mtu awe nini? Pigeni Joshua makofi. Awe mtumishi, to serve. To serve. Ulikuwa utaserve mimea. Mungu alikusudia mtu awe mtumishi wa
Wake.
watu. Utumikie watu.
Tangu mwanzo Mungu alitaka utumikie watu, to serve, kwa mtumishi, mchungaji.
To labor,
Tulepa, jameni, tulepa tangu mwanzo.
work or do work, to work for another,
To work. To work for, kutumikia nani?
another, we
Wengine. Kusudi la Mungu tangu mwanzo ni kutumikia wengine.
serve another by labor,
To serve another by labor.
labor.
Si kutumika kwa hivi hivi, unatumika kwa bidii, unajitoa kwa ajili ya wengine.
Wengine
Yaani silali kwa sababu ya wengine. Sasa hapo unaona shamba moja, unaona shamba hapa. Shamba la Mungu ni nini?
ni watu.
Watu. Sikuona kwenye Mungu alime Edeni wapi? Si shamba la jembe la mimea ya kupanda tukikula. Shamba la Mungu ni mioyo ya watu.
Aha, to serve as subject. To serve in bracket God. To serve in bracket with Levitical service.
Levitical service, yani Mungu alikusudia tangu mwanzo mtu afanye kazi ya kikuhani. Uwe kuhani tangu mwanzo, ufanye kazi ya kikuhani. Kazi ya kuhani ni kutangaza habari njema za ufalme, habari njema za Mungu. Tuko pamoja? Ndio tangu mwanzo. Ndio kusudi la Mungu. Alikusudia mwanadamu awe mtumishi, afanye kazi ya kikuhani, atumikia watu wengine, atangaze habari njema za Mungu kwa watu wengine. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia makuhani wa Agano la Kale walikuwa wakisimama, wanachukua Torati, wanasoma mbele ya watu. Si ni kweli? Wanawafafanushia yale maneno ya Torati. Glory to God. Ndio kazi ya Mungu tangu mwanzo. Endelea.
B, hiyo ilikuwa part A, so B kuna vile ameandika hapo na ni false. So anasema to be worked, be tilled into bracket of land, to make oneself a servant, to make oneself a servant.
To make oneself a servant.
C anasema to be worked. D, to compel to labor or work, cause to labor, cause to serve, to cause to serve as subject. Alafu E anasema to be led or enticed to serve.
Haya. Neno la lingine ni kutunza, si ndio? So tumeona number 1 ni mtu awe mchungaji, awe mtumishi, awe kuhani, awe mtu anayelepa kwa ajili ya wengine tangu mwanzo, atumikie watu. So na neno kulinda, ni neno kulinda, to keep, si ndio? Neno to keep neno gani la Kigiriki pale? Ni la Kiebrania shama, si ndio? Shama, S H A M, C inaisha na R.
SHAMAR.
Yes, shama, ya shama. Ni neno ni so to keep, neno la Kiebrania shama linamaanisha nini?
To keep,
To keep.
guard.
Hebu fafanua to guard kwa sauti watu wakuelewe. Nini maana ya to guard? Kumbuka number 1, to serve, si ndio? Uwe mtumishi, utumikie watu. Alafu kutunza, to guard, to guard. Fafanua, unaelewaje?
And neno to guard is like you are protecting, is like you are
You protect watu, yani watu ambao Mungu amekusudia tangu mwanzo uwe mtumishi wa watu, ulinde watu, utunze watu, uwatumikie watu na kuwatunza. Uwe mtumishi wa watu na to protect them. Ndio sababu Yesu anasema yeye ni mchungaji wa kondoo. Yesu anasema yeye ni mchungaji wa kondoo. Yeye si kama wachungaji wengine, wakati ambapo aidha tubu wanakuja kushambulia kondoo wanakimbia. Maana kuna watumishi wa mshahara Wakati kimeumana wanakimbia, wanaacha kondoo washambulie. Yeye anasema mimi ndiye mchungaji mwema, mchungaji wa kondoo anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. So mchungaji, mtu yeyote, so tumeumbwa sisi zote tuwe wachungaji wa watu na tuwalinde, tuwa protect. Tuko pamoja? Alafu neno lingine ni
To observe. Observe.
To observe. Ona, to observe. Ku make sure unawafuatilia kwenye maisha yao ya kiroho, kuwa mwangalizi wao. Haleluya. Ni kusudi la nani?
La Mungu.
La Mungu. Si kutunza Edeni mimea na wanyama, ni watu.
To keep, have change off, to keep, guard, keep watch and one and one.
To keep, yes, keep and keep watch.
Keep watch and warn. Protect.
Yani ona chenye, unaona ili neno to keep anamaanisha tufanye kazi ya watchman. Kama vile watchman anakat, anachunga, anakuwa mwangalizi ku make sure. Ona kulingana na wakati mwingine tutakuja kuangalia hilo somo baadaye. Ona kulingana na Mungu kinacholindwa ni kitu cha thamani sana. So unahitaji kuwa mwangalifu zaidi ili kundi lisishambuliwe. So kwa Mungu, kundi la Mungu ni la thamana, ni zaidi ya gold. Ni la thamana. Ndio sababu anataka mtu, yani wewe kama mtu aliyekuumba uwe mtumishi, utumikie watu na kuwa mwangalizi wao watu. Kila mtu ambaye ameokoka ni mchungaji. Unaanza wapi? Kwa uchungaji. Umepewa kama ofisi, umepewa kama fani, nini? Umepewa kama cheo chako kila mtu. For example, tukianzia hapa kwa Robert mpaka hivi, kila mtu, so kuna mtu huwa una either ama hata kama ufanyi, unahitaji kuhubiria mtu mmoja, wawili, watatu. Hata kama hawako hapa, unahitaji kuwa ukiwafuatilia pia na kuendelea kuwafundisha na ku make sure kwamba hakuna kitu kinawadhuru spiritually. Tayari unafanya kazi ya uchungaji. Ndio sababu ukiangalia kwa Biblia, watu ambao Mungu amewatumia sana kwenye Biblia, akina Daudi, angalia kwenye walianzia. Wanaacha kazi zao. Kuna nabii mwingine alikuwa hata analima, akaacha kazi ya kulima na ng'ombe, akafuata nabii mwingine, akafuata mpango wa Mungu. Ng'ombe akafanya nini? Akachinja. Ndio sisimzuie afikirie fikirie nyuma. Endelea.
To save a life.
To save a life. To save, hey my God. Hey, ni kali mno.
Watch, watchmen in bracket, participle.
To watch. Kazi ya mwanadamu duniani, kazi ambayo Mungu alikusudia. Alikusudia kwa mwanadamu yeyote.
To watch for, wait for, to watch, observe, to keep, retain, treasure up, in bracket in memory, to keep within bounds, restrain, nasema to observe, celebrate, keep, in brackets, anasema servant or covenant or commands, perform.
Ajia tu pale. So tumeona anaposema Mungu akamweka mtu kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza, tumeona kwamba kutunza kule is to serve. Nini kulima kule ni to serve. So unaona ukienda kwa Kiswahili ukasoma Kiswahili, Kiswahili kinatuambiaje? Kuilima. Sasa ukipaki kwa kulima, utapaki kusema Mungu aliumba Adamu afanye nini? Ailime nchi. Kweli? Na wale si wakulima, wako nje na mpango wa Mungu. Alafu ndio sababu utakuta mtu anakuhubiria anasema kwamba tuliumbwa sisi zote tu wakulima, hata ukiwa hapa wewe ni mkulima bado. Na unajua ukiwa mkulima obviously wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Alafu ana connect hiyo kwamba sisi zote ni wafanya. Lakini ukiangalia ukweli, kuna watu hapo ukiwapea biashara wataangusha. Hao pande ya biashara weke kando, si ndio? So tunaona tukiangalia maneno ya Kiebrania inatusaidia kuona kwamba neno pale kuilima ni neno abad. Neno abad is to serve, kutumika.
Alafu neno lingine la kutunza ana maana ya to observe, kwa kuwa mwangalizi. So Mungu alikusudia tufanye nini? Tuwe watumishi wa watu, na zaidi sana kuwatunza hao watu. Glory to God. Glory to Jesus. Daudi ni mfano mzuri. Daudi anasema wakati ambapo alikuwa akitunza kondoo za baba yake, tubu sijui watu walikuja, lakini akadefend kondoo na akasiangamiza. Si ni kweli? So Daudi anatupa mfano mzuri. Nafikiria hicho hicho ndio Yesu pia anakuja anasoma mfano ule ule, anakuja anatuambia mimi ndiye mchungaji. Watoto wakae kwa nyumba. Sasa I don't know kwa nini wanarandaranda nje na mtu kama ako pale, usiruhusu watoto wapite wakienda nje, please. So Daudi anatupa mfano mzuri. Yesu anakuja anasema mimi ndiye mchungaji wa kondoo, analinda. Anayekuja akipitia kwingine basi huyo ni mnyang'anyi, ni mwizi, lakini yeye ndiye mchungaji mwema. Glory to God. So viongozi wakuja, kama nilikuita jina njoo hapa mbele. Kuja hapa mbele ni waombee rasmi, ufanye kazi ya Bwana. Na ukifanya kazi ya Bwana, ona anaposema akafanya wengine kuwa songesha tu nyuma. Akafanya wengine kuwa manabii, mitume na nini, hizo sio ofisi. Hizo ni function. So anamaanisha for example kings, wale ambao walikuwa wafalme wa nyakati za kale, alikuwa mfalme at the same time alikuwa anahudumu kama kuhani, at the same time anahudumu kama nabii, anahudumu kama mwalimu, anachukua torati anafundisha watu. So inamaanisha zile huduma zinazoitwa tano ambazo si tano, ama hizo zinaitwa sijui ni ofisi na watu chenye anasema akawafanya wengine, hakuwa anamaanisha zile ofisi ati sasa mtu anaenda anakaa anasema mimi ni mtume. No, wewe kwanza kusudi la Mungu kwako ni uwe mchungaji. So mchungaji anaweza akaoperate katika unabii, anaweza akaoperate. So kwanza ni kumtumikia Bwana, kwanza uwe mtumishi, kwanza ni mtumishi, si ndio? So hizi zingine zote mtume nini, so unakuta hata wale ambao ni kings walikuwa wanafanya kazi ya utume bado, kwa sababu tayari anatumwa na Mungu. Haleluya, ametumwa na Mungu. So hizi zinazoitwa huduma is a function. So kwanza tambua mwito wa Mungu kwako. Mungu amekuweka ili usafu, ili utumike, ili ufanye kazi ya kichungaji. Kila mtu afanye kazi ya kichungaji. So huyu mtu anaweza akafunction sasa katika utume, anaweza akafanya katika uinjilisti. Ni wewe utakayeamua mwenyewe. Haleluya. Paulo anapouliza je, wote ni mitume? Anamaanisha je, kwani wote wana function tu katika utume? Hakuna yule ambaye ana function katika unabii. So kama tunahitaji unabii, stand there. Kama tunahitaji uinjilisti, simama pale. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Function katika hizi function zote, tembea ndani. Wewe mtu mmoja, kwa sababu Mungu amekuteua, amekuita. Mungu amekuita umtumikie, uwe mtumishi wa Bwana. Na wengine hawakuji. Oi, hao wengine wameketi. Wao wengine sikuwaita. Njooni huku mbele haraka tafadhali. So unaweza ukafunction. Nyinyi wote mnaweza mkafunction. Hallelujah. Unaweza ukafunction mahali ambapo kuna hitaji. Kama kunahitaji miujiza, mtu anaweza akafunction katika miujiza. Maana tuna Roho Mtakatifu anayetuwezesha katika hayo yote. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Si nilisema kama uko kwa majukumu pamoja na viongozi, nilisema watu wote wakuje. Wekelea mkono. Tundika yeye mkono. So fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii. Hallelujah. Hallelujah. So tayari tumeitwa na Bwana kumtumikia Bwana. Tunatumikaje kwa Bwana? Tunatumikia watu. So tumikieni kanisa kwa bidii. Ukitumika, tumikia kanisa kwa bidii. Kutumikia kanisa, watu wa Mungu, watoto wa Mungu, ni sawa na kumtumikia Bwana. Glory to God. Na ku make sure kufanya nini? To serve and to keep. To keep is to observe, si ndio? Ku make sure to trace. Yeah? To trace and to keep. To keep, to observe. Kuwa mwangalizi. Kuwa mwangalizi wa watu wa Mungu. Hallelujah.
Uko na kundi la watu wa maombi, kuwa mwangalizi, wachunge. Uko na kundi la study za masomo, wachunge. Jitoe kama mtumishi kwao, jitoe kama mchungaji kwao, watumikie kwa bidii. Hallelujah. Glory to God. Watumikia kwa bidii na kuwafuatilia na kuwalinda, ku make sure kwamba hakuna kitu kinawadhuru. Somo lingine likija linataka kuwadhuru, unasimama pale kwa ajili ya kuprotect. Ndio kazi Mungu ametuwekea. Hallelujah. Ndio kazi Mungu ametuweka tufanye, na tutaifanya kwa bidii. Glory to God. So kwenye mahali ambapo umewekwa kufanya kazi ya Bwana ni mwanzo tu. Tunataka ufanye hiyo kazi kwa bidii. Jitoe kwa bidii, mtumikie Bwana. Muite Bwana kwa ajili ya watu. Wapende, waonyeshe upendo. Yesu Kristo si ameonyesha upendo. So inamaanisha na wewe onyesha upendo. Sister Rebecca, hapo kwenye upo watoto wanahitaji upendo. Watajifunza na kusoma kutoka kwako namna ya kupenda. Wewe uwe kielelezo. Glory to God. Glory to God. Kama uko pande ya hela, Sister Millie yuko hapa au yuko hapa hivi? Uendi kwa mtu kama umekunja sura. Kumbuka ni familia ya Mungu. Hata asipotoa pesa bado Mungu anampenda. So unaenda kwake pia na kudhihirisha pendo. Unajua pendo huwa linafunika mambo mengi. Hata kama mtu alikuwa amejifanya leo, bado unajua mtu akikorofishika hawezi toa. Lakini mtu pendo la Mungu likionekana ndani yake, kutoa si shida. So unaweza enda kwa mtu kaonyesha pendo na mtu akasema hakika raundi nilikuwa nimesema raundi mpaka tu nilalie, sitaki kujua, lakini anayo siri yenye amefanya. So usikuje umemisa kweli kweli. Na ukiumisa kidogo unapuliza, unakuwa mwepesi wa kupuliza pia, unaponya vidonda. Haleluya. Usiache tu hivyo. Ni kundi la Mungu. Unapochunga chunga, jua unachunga nini? Kundi la Mungu. Na wanaochungwa wasiwe wakaidi kwa wachungaji. Tunaona kila mtu ako, ona, wewe unachunga mahali na wewe unachungwa mahali, si ndio hivyo? Yes, hiyo ndio kazi Mungu alikusudia tangu mwanzo. Kuna mahali unachunga na huyu anakuchunga, yani mnachungana wote. Unanitumikia mimi nakutumikia, na kuchunga wewe unanichunga. Glory to God. Tuinue mikono zetu mbele za Bwana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako mahali hapa na kutukuza siku zote. Nikikuwekelea tu mkono alafu naenda na keti. Neema yako iko katikati yetu Bwana Yesu. Wanapokutumikia Baba yangu wapate kibali kwako, wapate kibali kwenye kanisa, wapate kibali mbele za wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Waweze kukua na hata kupanuka, wawe na bidii na hamu ya kutumikia Bwana, waone matunda kwa kila ambacho wanakifanya katika kazi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba ni asante. Baba, namwombea mtumishi wako neema anapokutumikia. Baba, ukamhifadhi, ukamwezeshe na ukamsaidie. Wacha iwe nyepesi kwake kutumika katika kazi yako kwa jina la Yesu. Ninakubariki. Pokea neema ya kumtumikia Bwana. Pokea neema ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kumtumikia Bwana. Pokea neema ya kumtumikia Bwana. Pokea neema ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Pokea neema, usitishwe katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, umtumikie, umtumikie katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kumtumikia Bwana Yesu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba na kupokea, tuseme amen. Glory to God. So mtumikie Bwana kwa bidii bila kuangalia nyuma. Amen. Twende moja kwa moja kwenye mafundisho yetu leo. Ambalo somo ambalo tunaendelea nalo.